Karibu Tuzo Online.
Huyu mama huyu ni kachape kazi, mama huyu ni mchapakazi. Kwa hiyo umefika wakati wa maono ya Magufuli kwamba tumuhakikishe sasa Malkia Mama Suluhu anaenda kutufikisha kwenye malengo yale waliokuwa wameyapanga yeye na mtawala wetu hayati Magufuli. Kwa hiyo sisi tunamwombea sana Mama Samia Suluhu akakikalie kile kiti kwa kujiamini. Nchi hii majemedali wa ujamaa na uzalendo bado wapo, waliosimamia maadili na miko bado wako ndani ya Tanzania hii, wenye maarifa ya mila na desturi bado wapo. Kwa hiyo amejitosheleza kila sehemu. Muwe naye wa Tanzania mkono kwa mkono, atakapohitaji ushauri upande wowote muweze kumsaidia. Lengo na madhumuni tuifikishe Tanzania kwenye ndoto zile alizokuwa ameona Magufuli. Lakini naomba sana mihimili yote ya serikali, ukianzia muhimili wa mahakama, ukienda muhimili wa bunge na muhimili wa serikali kuu, mahakama ya mafisadi isifungwe. Mahakama ya mafisadi tena iongezee meno, kwa sababu hiyo ndio imeenda kutufikisha hapa tulipo kupitia hekima na maarifa ya mtawala wetu mpendwa hayati Magufuli. Na kwa upande wa sisi Rasta tuna sehemu ya kujivunia. Ndio maana nimesema kwamba huyu tulimtambua kama Rasi Yohana Magufuli ni mtu mpenda watu, ni mtu mpenda haki, ni mtu mpenda amani. Hizo tu sifa tuliweza kumwona huyu ni mtaua wa imani ya Rastafari, ukiachana na mambo mengine aliyokuwa anaendelea nayo. Kwa hiyo sisi tunalia tumepoteza kiongozi wa taifa zima, lakini bado sisi tuna maombolezo makubwa ndani ya nafsi ya wapenda haki kama imani ya Rastafari. Tumempoteza Rastafari jemedari aliyejipeni huyu mama huyu ni kachape kazi, mama huyu ni mchapakazi. Kwa hiyo umefika wakati wa maono ya Magufuli kwamba tumuhakikishe sasa Malkia Mama Suluhu anaenda kutufikisha kwenye malengo yale waliokuwa wameyapanga yeye na mtawala wetu hayati Magufuli. Kwa hiyo sisi tunamwombea sana Mama Samia Suluhu akakikalie kile kiti kwa kujiamini. Nchi hii majemedali wa ujamaa na uzalendo bado wapo, waliosimamia maadili na miko bado wako ndani ya Tanzania hii, wenye maarifa ya mila na desturi bado wapo. Kwa hiyo amejitosheleza kila sehemu. Muwe naye wa Tanzania mkono kwa mkono, atakapohitaji ushauri upande wowote muweze kumsaidia. Lengo na madhumuni tuifikishe Tanzania kwenye ndoto zile alizokuwa ameona Magufuli. Lakini naomba sana mihimili yote ya serikali, ukianzia muhimili wa mahakama, ukienda muhimili wa bunge na muhimili wa serikali kuu, mahakama ya mafisadi isifungwe. Mahakama ya mafisadi tena iongezee meno, kwa sababu hiyo ndio imeenda kutufikisha hapa tulipo kupitia hekima na maarifa ya mtawala wetu mpendwa hayati Magufuli. Na kwa upande wa sisi Rasta tuna sehemu ya kujivunia. Ndio maana nimesema kwamba huyu tulimtambua kama Rasi Yohana Magufuli ni mtu mpenda watu, ni mtu mpenda haki, ni mtu mpenda amani. Hizo tu sifa tuliweza kumwona huyu ni mtaua wa imani ya Rastafari, ukiachana na mambo mengine aliyokuwa anaendelea nayo. Kwa hiyo sisi tunalia tumepoteza kiongozi wa taifa zima, lakini bado sisi tuna maombolezo makubwa ndani ya nafsi ya wapenda haki kama imani ya Rastafari. Tumempoteza Rastafari jemedari.